Sadick TV, manhaj ya Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salafi wa umma.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. أن مراعاة الأولاد ذكورا وإناثا والعناية بهم وتربيتهم للإسلام أمر من أهم المهمات. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته. قال: فالرجل راع وهو مسؤول عن رعيته، والأمير راع ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية وهي مسؤولة عن رعيتها. وفي الرواية: وهي مسؤولة في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته. ثم قال: ألا فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. أحبابي في الله، katika khutba yetu ya leo tutakumbushana na kuwa kama ni nasaha na maelekezo kwa wazazi juu ya uwajibu wao mbele ya watoto wao. Na tumechagua unwani hii kwa wakati tulionao, kwamba sasa tuko katika wakati ambao ni wa likizo, na tunapoingia katika wakati wa likizo, wengi katika wazazi utafsiri kwamba likizo ni wakati wa mapumziko kwa watoto, na kupitia kipindi hiki ima iwe ni wakati wa kuongoka na kujua madhaifu ya mtoto wako, au iwe ni wakati wa kupotea zaidi mtoto wako. Lakini la msingi ni kwamba nyakati kama hizi ambazo ni za likizo ni nyakati za kuzitumia vizuri sana, kwa sababu ni nyakati za faragha ambapo mtoto wakati mwingi mzazi huna muda naye. Akitoka asubuhi nyumbani, pengine kurudi wengine ni saa 2 za usiku, na fursa hata ile ya kuisoma dini yake haipo. Sasa je, katika wakati huu ambao ni wakati wa likizo, wewe kama mzazi, kama mlezi, una mipangilio gani juu ya mtoto wako katika kipindi hiki? Au ni katika wale ambao wanaoona kwamba ikiwa ni likizo wakati wa shule za serikali, basi iwe pia ni likizo wakati wa madrasa, kwa mawazo kwamba watoto wanachoka sana, wanatakiwa wapumzike. Lakini hawakuchoka wakati wa shule, lakini wanachoka wakati wa kutaka kuwa ni fursa ya kuweza kuyasoma zaidi masomo yao ya dini. Basi watu wanataka kwamba ziende sambamba, likizo ya skuli na likizo ya madrasa zetu ziwe ni moja. Hapa tukapenda lazima tuwe na nasaha na tunasihiane juu ya kujua wajibu wetu sisi kama wazazi na kama walezi kwa watoto ambao wako chini yetu. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na hadithi tuliyoiona, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha kwa kutuambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kutokana na uchungaji wake. Farrajulu ra'i, mwanamume ni mchungaji, li ahli baitihi, kwa watu wa nyumbani kwake, wa mas'ulu an ra'iyatihi, na vile vile ataulizwa kuhusiana na uchungaji wake katika nyumba yake. Wal amiru ra'i, na kiongozi naye ni mchungaji, wa mas'ulu an ra'iyatihi, na ataulizwa kuhusiana na uchungaji wake. Kama kiongozi, uongozi wake ameuendesha vipi, amewaongoza vipi watu katika masala ya dini yao na dunia yao. Wal mar'atu ra'iya, na mwanamke naye ni mchungaji vile vile, fi baiti zawjiha, katika nyumba ya mumewe, yeye ana dhamana ya kuitunza nyumba. Wa mas'ula an ra'iyatiha, na ataulizwa vile vile kutokana na uchungaji wake kwenye nyumba hiyo. Wal khadimu ra'i, mtumishi naye pia ni mchungaji, fi mali sayyidi, katika mali ya bwana wake. Wa mas'ulu an ra'iyatihi, na ataulizwa pia kutokana na uchungaji wake. Thumma qal, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwa ukamilifu wake, ala fakullukum ra'i, jueni na mzinduke, nyote nyinyi ni wachungaji. Wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, na nyote mtaulizwa kuhusiana na uchungaji wenu. Hadithi hii ahbabi fillah ni hadithi tukufu, yadullu ala ujubi alinaya birra'iya, ambayo inaonyesha uwajibu ule wa kuwa sisi ni wenye kufanya kazi mno na kuwa na msaada zaidi kwa wale ambao ni raia wetu. Wa a'dham mas'ulu fi dhalika al-imam alladhi ala an-nas, vile vile atakayeulizwa zaidi ni kiongozi ambaye anawaongoza watu, wa huwa amirul muslimin, yeye ni kiongozi wa waumini, wa sultanihim, ni mtawala wao. Yajibu alayhi an yar'ahum min kulli ma fihi masalihihim, atakiwa kiongozi awachunge wale anaowaongoza, kuwaelekeza katika yale ambayo yana maslaha kwao, wa salamatu dinihim wa dunyahum, na mambo ambayo yana salama Katika dini yao pamoja na dunia yao. Ahbabi fillah, na vile vile kwa ambaye ni mzazi ana umuhimu ya kuwafanya hayo kuwa yeye naye ni kiongozi an ahli baitihi, kwa watu wa nyumbani kwake. Falab mas'ul an auladihi, baba ataulizwa kuhusiana na watoto wake. Wal ummu mas'ula an auladiha, na mama pia naye ataulizwa kuhusiana na watoto wake. Min jihati tarbiyatihim, katika upande wa malezi, umewaleaje watoto wako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hijr anatukumbusha kwa kutuambia fawarabbik lanas'alannahum ajma'in. Aya hii haikumvua mtu. Fawarabbik, na apa kwa Mola wako, lanas'alannakum ajma'in, tutawauliza nyinyi wote kwa yale mliyoyafanya. Amma kanu ya'malun, mlikuwa mkifanya nini? Kwa hiyo hapa inaingia kwamba kullukum ra'i, nyote mtaulizwa. Utaulizwa kuhusiana na watoto wako, utaulizwa kuhusiana na mali yako, utaulizwa kuhusiana na wadhifa wako, utaulizwa na kila lile ambalo liko katika umiliki wako. Fawarabbik lanas'alannahum ajma'in, hapa kwa Mola wako wallahi mtaulizwa nyote, amma kanu ya'malun, yale mliyokuwa mkiyatenda. Kwa hiyo hii ni ishara ya kuonyesha kwamba majukumu tuliyonayo na tuliyobebeshwa na Mola wetu kunako dini yetu ni makubwa mno, na majukumu ambayo ni makubwa pia ni majukumu yanayohusiana na watoto wetu. Watoto ni matunda yetu katika maisha, lakini mtu hufurahi pale anapoambiwa mtoto wake mashallah, mtoto wake ni mwema, mtoto wake mashallah amehifadhi Qur'ani, kahifadhi hadithi, ana akili nzuri, ufurahi kama mzazi. Lakini pia anachukia wakati mwingine kumuonyesha kwamba huyu ni mtoto wangu, kwa vile alivyo mtoto wake, mvuta bangi, mvuta sigara, mla mirungi, muhuni, washindwa kueleza kwamba huyu ni mtoto wangu. Na wakati ulitarajia kwamba unapopata mtoto awe ni tunda kwako, awe ni furahisho la moyo wako. Mtu ufurahi akisema anaenda nyumbani, anaenda pumzika na watoto, ina maana anafurahia ile ladha ya watoto walio nao kwa vile walivyo. Lakini lao watoto ni wakorofi, mke ni mkorofi, huna furaha hata ya nyumbani. Wakati wa kwenda nyumbani ni wakati wa maudhiko kwako. Unapokuwa nje unakuwa kwenye furaha, lakini ukirudi nyumbani unakuwa uko katika dhiki zaidi. Kwa hiyo ikiwa sisi ni wazazi na walezi, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunawaamrisha watoto wetu katika yale yaliyo mema, tunawakataza watoto wetu yaliyo maovu, na tunawalazimisha kushikamana na haki. Nenda hivi mtoto wangu, huu ndio usawa. Na tunawaeleza vile vile waachane na kila ambalo linakuwa ni kinyume na sheria. Tunawaeleza umuhimu wa swala, tunawaeleza ubaya wa kutowatii wazazi, tunawaeleza kwa nini wao wameumbwa, wako katika ardhi hii. Haya ni mafundisho ambayo tunapowapa watoto wetu na wakayashika, basi huwa ni furaha na ni nuru kwetu sisi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunawaamrisha katika yale yaliyokuwa ni ya wajibu na ya kheri kwao watoto hao, hata yastaqimu ala salah, saa nyingine waweze kusimama sawa katika kutekeleza swala, wa hatta yahfadhuha, mpaka waihifadhi ile swala, wawe wameshikamana nayo, wawe wanaenda katika majumba ya Allah. Wakati wa swala umefika, ni mama anamwambia mtoto nenda msikitini, wakati wa swala umefika, kwa sababu wewe baba haupo nyumbani. Hamtishi na baba kwamba kama hutokwenda swali shauri yako, babako atakuja kupiga. Nenda kaswali.
Na akileta ukaidi kafika miaka 10 apigwe. Kwa nini? Kwa sababu unamuamrisha katika jambo ambalo lina maslaha na yeye, lakini pia unamuamrisha katika jambo ambalo ni jukumu liko kwako kama mzazi. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwa ujumla kwa kutuambia hafidhu ala salawati, dumuni, hifadhini swala. Kuhifadhi swala ni kuziswali kwa wakati, kwa jamaa. Wasalatul wusta, na akaitaja Allah subhanahu wa ta'ala na salatul wusta. Wafasiri wakasema wengi ni swala ya alasiri, kwamba watu wahifadhi, na ni kwa hakika wengi wanaikosa. Mtu akienda nyumbani kwake akila lunch, akilala, pengine aweza pitwa na alasiri, hatimaye akaswali pale pale nyumbani, ndio atoka enda zake. Yanatukumba haya wengi. Piga mpunga wako, umemaliza, sema ngoja nipumzike. Ukiamka da, ni alasiri tayari. Ukioga ukimaliza, pengine jamaa imeisha. Kwa hiyo tuhifadhi juu ya swala kuziswali, lakini pia tusisahau salatul wusta. Allah anatuambia wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala, toweni zaka, warka'u ma'ar raki'in. Angalia alivyo maneno ya Allah yalivyokuwa na balagha. Ameshaitaja swala, anatuambia wa aqimu salata, simamisheni swala, wa atu zakata, na toweni zaka. Alafu anatuambia tena warka'u ma'ar raki'in, swalini na pamoja na wale wenye kuswali. Amelisisitiza tena suala la swala, kwa sababu swala ni kitu cha msingi cha muhimu kwa mja, kwa baba, kwa mama, kwa watoto. Ni wajibu wako kama mzazi, kama baba, kuhakikisha nyumba yako inatekelezwa ibada ya swala. Sasa ni kujiuliza, wakati wa likizo ndio huu umefika. Pengine mtoto wako unakaa naye unamuhimiza anaswali, leo anakwambia nataka niende kwa mjomba, niende kwa shangazi likizo. Si vibaya, lakini je, kule unakompeleka kwa shangazi, kweli shangazi huyo amenyooka? Huyo baba yake mtoto, huyo kaka yake, huyo dada yake, unakompeleka kunasimamishwa swala huko? Na kama hakuna swala, hakuna ibada yoyote, unatarajia nini baada ya likizo mtoto wako kurudi, ambayo ameyabeba kwa kule ulikompeleka katika likizo? Ndiyo pale mtoto anarudi kanyoa kazi, kanyoa panki, ndio? Vipi? Nimenyolewa huko kwa mjomba. Wewe kila siku unaishi na mimi, sija kunyoa mtoto wangu mnyoo huu, leo nakuja umenyoa panki. Kwa hiyo lazima tuwe na hima na akili ya juu juu ya vipindi hivi vya likizo tunavitumia wakati gani. Ni aula kutumia wakati huu kuhakikisha mtoto wako anasoma katika upande wa dini. Mwezi si mchache kwa yule atakayedumu katika kumfundisha mtoto wake upande wa dini, akitoka kuna kitu amekishika vizuri. Na kama ni madaris, basi zihakikishe hata zina wakati wa ziada. Watoto wanasoma sana katika kipindi cha likizo, lakini wallahi kipindi hiki cha likizo ndio utakuta madaris hazina watu, watoto ambao wameenda likizo, na wengine kabisa kwa ule umenyi wao wasema tuunganishe bana, likizo ya shule ikija na tufunge na nini na madrasa. Wakati huo pengine madrasa mtu masaa anayosoma ni mawili tu, basi imekuja likizo, si wakati wa kutumia mkasoma hata masaa 6 7, watoto wakafaidika katika hilo? Hakuna. Nini? Ni kukosa himma na dini yetu. Hatuna himma na dini, hatuna himma na watoto wetu. Tuko radhi kuhakikisha watoto wetu wana matuition ya ziada. Nimempeleka sijui Dar es Salaam kwa dada yake akasome tuition. Kwa nini? Kwa sababu hamu yetu ni dunia. Unaipigania dunia, unamuelekeza katika dunia. Sasa haya ambayo ni ya wajibu kwako wewe, Allah aliyokuachia ni muda gani atatekelezwa? Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi watu ambao mloamini, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu, wakiwemo wake zenu na watoto wenu, nara, ziokoeni na moto. Waquduha nnasu walhijara, moto ambao kuni zake si za kawaida, kuni zake ni watu na mawe, ambao haukuandaliwa moto huu ila umeandaliwa kwa wale ambao ni makufuru, makafiri. Ahbabi fillah, alinaya bi amri salah min asbabi alwiqaya min annar, kuwa na himma kuwahimiza watoto wetu na wake zetu na sisi wenyewe katika jambo la swala ni kinga kubwa mno ya swala ya moto. Lilwalid walwalad jamia, kwa mzazi na watoto kwa pamoja. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salah. Huyu ni mtume ambaye yeye ndiyo katumwa kwa kazi ya kulingania sisi umma wote, lakini Allah anamwambia wa'mur ahlaka bis-salah, waamrishe wakezo na wanao kuswali, wastabir alaiha, na wadumu katika hiyo ibada ya swala, wadumu kuswali. Fa inna fi salati baraka, ikhwa, swala ndiyo inaleta baraka, inaleta kheri, inaleta riziki katika majumba. Majumba yasiyoswaliwa hayaishi shari, riziki chache, mapatano hakuna, sheitani utawala ndani ya nyumba. Kwa nini? Kwa sababu wanaishi watu ambao sio. Basi hata wewe ambaye mtoto wa ndugu yako atakuja kwako likizo, basi iwe ni kipindi pia kingine cha kumnyosha. Pengine uko aliko kuwa kwa dada yako, kwa nani, hakuwa hivyo. Wewe bwana umekuja hapa, kama uswali utaswali, hutaki kuswali utarudi wapi? Kwenu. Sikai na mtu anayeswali hapa, kwamba umekuja likizo hapa sio picnic, kwamba umekuja kustarehe. Umekuja hapa ni likizo, lakini ya mafunzo. Utasoma, utaswali, utaki rudi kwa baba yako na mama yako huko huko. Sitaki mche mbaya kwangu, sababu unaweza ukawa ni mche mbaya, hata likizo ikiisha kaambukiza wanao pia yaliyo mabaya. Kwa hiyo lazima tuwe na hadhar hadhar hadhar, ahbabi fillah. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuambiwa na Allah kwamba wa'mur ahlaka bis-salah, waamrishe watu wako kuswali, wastabir alaiha, na wadumu katika hiyo swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akatuambia murru abnaakum bis-salah, waamrisheni watoto wenu kuswali, lisab'i, wanapofika miaka 7. Wadhribuhum alaiha, wapigeni wanapoiacha swala, liashri, wanapofikia miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji, na watenganisheni katika malazi. Watoto wakifikia umri wa miaka 10 ni wakutenganishwa, sio kuwekwa pamoja tena. Pengine wawalaza watoto wa kiume, watoto wa kike, watenganishi, wawe mbali mbali, wajue adabu za Uislamu kwamba wanatakiwa waishi katika namna gani, ni mtoto wa kiume na dada yake waishi vipi. Kwa hiyo ahbabi fillah, lazim tuwe na ibra na mazingatio kunako masiku haya ambayo tuliyonayo, ambayo yako mbele yetu. Watu wanayafurahia kwamba ni masiku ya likizo, watoto watapumzika. Lakini je, kweli ni wakati wa kupumzika kwa watoto au ni wakati wa kuwaongoza na kuwapa maelekezo yaliyo mazuri watoto? Wa aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hadi lilbashar Wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Ahbabi fillah, tunaendelea kukumbushana kunako yale ambayo ni ya wajib baina yetu, kwamba tujue pia kipindi ambacho ni cha likizo tulicho nacho ni kipindi cha kuwaangalia watoto wetu. Yawezekana kipindi kikubwa anachosoma hauna muda naye, lakini mzazi mzuri ni yule wa kukaa na mtoto wake na akajua maendeleo yake na mapungufu yake. Kuna mzazi mmoja siku moja nimemuona kaja kwenye madrasa moja analeta malalamiko. Anasema mtoto wangu alikuwa hajui kutukana, matusi hajui ni nini, lakini nilipomleta chuoni baada ya kurudi kwa mwezi huu mmoja namsikia anatukana kweli kweli. Angalia mzazi mzuri, hii ni lengo la kutaka kujua. Sasa wewe kama mwalimu usilete jazba, yani na maana uko chuoni ndio kunafundishwa matusi. Fuatilia, huenda kuna watoto ambao ni wakorofi. Angalia huyu anakaa na nani, anatembea na nani, hatimaye utajua kweli huyu mtoto wako huyu ndio mbaya. Na wallahi kuna watoto wadogo lakini wanatukana kupita kiasi, lakini ni mafunzo waliyopata kutoka wapi? Kutoka majumbani. Mama jambo dogo karusha tusi, mtoto kalidaka, karusha jingine kalichukua. Kwa hiyo mtoto yule akikasirika, si ajabu kumtukana mtoto mwingine, kwa sababu tayari amezoea wapi? Nyumbani, matusi yale. Ni wakati wa kuangalia huko mashuleni pia walikokwenda kipindi hiki watoto wakoje. Kwa hiyo waamrishwe yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, wawatii wazazi, wahifadhi ndimi zao kutokana na kutukana, kusema uongo na mengineyo. Wazuiliwe, waambiwe kitu hiki kibaya, huyu ni ulevi nini. Leo kuna ulevi umeingizwa, sigara zina harufu nzuri, mtu akivuta, kwa hiyo inaonekana ni jambo la kawaida, kumbe ni ulevi mbaya mbaya zaidi. Yote lengo ni nini? Ni kuharibiwa sisi na kuharibiwa watoto wetu. Kwa hiyo tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala na tujue majukumu yetu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi kama wazazi, sisi kama walezi. Tuwe na tanbih, istighlal al-amthal lil-awqat, faragh lil-abna. Tuwe tunatumia vizuri nyakati ambazo watoto wamekuwa wamepumzika, wako faragha. Tusitumie katika kukuza maharatuhum, juhudi zao, vipawa vyao, wa kuduratihim. Mtu mwingine mtoto ana akili nzuri, ni wakati wa kumkuza, kama Qur'ani umsomeshe katika wakati huu wa likizo. Lakini pia watoto wetu tujue kwamba auladuna amana fi a'naqina, ni amana ambayo ziko katika shingo zetu. Tujue tunawafundisha kinachofaa cha msingi katika dini yetu. Si wakati wa kutembea, si wakati mtoto haonekani mpaka usiku ndo anarudi. Wewe ukiulizwa unasema ni wakati wa likizo. Hapana, lazima uwe na mikakati naye, iwe na takhsisi maalum wakati wa kudumu mweke nao, ima liqira'atul Qur'an, kwa sababu hii ni amran mahmuda, ni jambo ambalo ni lenye kuhimidiwa, ni zuri, linatakiwa. Uhakikishe mtoto wako unamsomesha Qur'an, pengine mpaka ukimaliza likizo sema mtoto wangu mashallah ameshajua Qur'ani vizuri kutokana na kipindi hiki cha likizo. Hujui mwenyewe, tafuta kijana mwalimu anayejua uingize nyumbani, bana, kipindi hiki cha likizo nataka watoto wangu wasome, uwasomeshe hata wajue herufi, wajue Qur'ani ni nini. Lakini pia kuwashirikisha katika amali tatawuia, amali za mambo ya kujitolea. Mfano, saa nyingine unaenda kazini, unaenda naye kazini kwako, ni dukani, lete kibiriti, silete nini, yani unampa mafundisho ya kile kitu ambacho ni cha kazi yako, kuliko kumwacha nyumbani akakaa. Umeenda hospitali, ha?
Ndio hivyo, hairuhusiwi. Lakini pia angalia hapa, wana wagonjwa ni sunna kuwasalimia, lakini hospitali yetu hairuhusu. Lakini swala la kusalimia mgonjwa ni swala zuri, unamfundisha yale ni mambo ambayo unakuta kwamba ni ya msingi kwake yeye. Ahbabi fillah, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimin.
Sadick TV, manhaj ya Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salafi wa umma.